Fanya connection na watu. Huwezi jua mtoto wako atapita kwenye mikono ya nani. Aha. Kwani wote tuliowasaidia watoto wetu walipopita kwenye mikono yao walisaidika? Fanya hivi na hivi, maana kesho hivi na hivi na hivi. Katika maisha, rafiki zangu, msitende mema na kuwaza mazuri kwa sababu ya kesho yenu. Yote mnayoyatenda, uwe ni wema, kuishi vizuri na watu, kufanya la namna gani, fanya yote kwa sababu ni agizo la Mungu aliye hai. Lakini ukifanya kwa kupata faida, you will be disappointed at one day. Kuna siku utaumia tu. Unajua wale wanatukasa, mimi nilichangia mambo yao, leo nimepata msiba hata buku, leo nimefiwa hata 500. Sasa wewe rafiki yangu, kumbe ulichangia michango ili ukifiwa tukuletee buku. Hukujua wanatukasa hawa, unawachangia ni wehu. Halo. Kwa hiyo wewe utadonate, kuna vichaa humu ndani. Wewe unapanga tu, anakuangalia. Tena akimaliza changizo anatoka, linajikuta lina hela. Hey, hivi na matatizo yamekukuta, kila mtu ana la kwake. Wengi tuna matatizo, mambo yametukumba. Fanyeni yote kwa ajili ya Mungu aliye hai. Unajua huyu mchungaji nimemkarimu vizuri, nimemtunza vizuri. Hey, wewe ulifikiri si ni viumbe vya namna gani? Tumetoka mbinguni. Kwa hiyo you will be disappointed, either kwa mchungaji, either kwa mumeo, either kwa mkeo, either kwa wanatukasa. Every corner is disappointments. Sehemu yenye faraja na amani ni kwa Mungu pekee, kwa jina la Yesu aliye hai. Tunafunga kwa namna hiyo.